Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya mchambuzi wa soka Jemedari Said Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram kuchapisha taarifa inayosema kuwa wachezaji 14 wa Dar es Salaam Young Africans wamekutwa na virusi vya corona, hivyo ikalazimu uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kukiondoa kikosi huko nchini Morocco walikokuwa wameweka kambi. Basi mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Simon Patrick kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika akasema kuwa huwa sipendi kuongelea maoni au mitazamo ya watu binafsi, lakini naomba nijibu hoja za kaka yangu Jemedari Said kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria ya afya ya umma, yaani Public Health Act ya mwaka 2009, ni marufuku kwa mtu au taasisi kutoa taarifa za ugonjwa au maradhi ya mtu au kikundi cha watu bila idhini ya mamlaka husika. Ukifanya hivyo, adhabu yake ni faini isiyopungua 500,000 au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Pia kwa mujibu wa sheria ya takwimu, The Statistics Act, sheria namba 351 marekebisho ya mwaka 2019, ni marufuku mtu yoyote kutoa takwimu zozote za umma bila idhini ya mamlaka. Adhabu yake ni faini milioni 5 au kifungo kisichopungua miezi 12 au vyote kwa pamoja. Kwa mujibu wa sheria hizo mbili pamoja na sera ya taifa ya COVID, ni marufuku kwa mtu yoyote au taasisi yoyote kutangaza kesi za COVID au kutoa takwimu kwa umma bila idhini ya Wizara ya Afya. Kama kuna wachezaji wamepata corona, basi klabu imefanya vyema kutotoa taarifa hiyo, kwani ni kinyume na sheria za nchi. Sio lazima kila kinachofanyika Ulaya lazima kifanyike Tanzania ndio kiwe halali. Ronaldo, Zlatan, Aubameyang, Lacazette wote hawachezi Tanzania. COVID si suala la FIFA, ni suala la nchi husika. Ukitaka kuamini maneno yangu, basi kesho kwenye kipindi cha michezo tangazia umma wachezaji unaowajua kuwa na corona. Taja na idadi, utafurahi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Klabu imeajiri wataalamu kwenye kila idara ambao huishauri klabu katika kila jambo. Naomba kuishia hapo. Kama kuna hoja itajibiwa kwa hoja. Basi huyo ni wakili Simon Patrick wa Dar es Salaam Young Africans akiwa amemjibu Jemedari Kazumari wa EFM. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho alikifanya Jemedari Said Kazumari wa EFM na majibu ambayo yameweza kutoka kwa Simon Patrick? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.